Niaba ya mkurugenzi mtendaji wa EFM na TVE Bwana Francis Caesar Majizo, uongozi mzima wa EFM na TVE na wafanyakazi, kwanza kabisa tunatoa pole kwa familia ya Gardner G. Habash, mtoto wake Karen, wadogo zake na familia nzima ya mzee Gabriel Habash. Pili, tunatoa pole nyingi sana kwa familia ya Clouds Media Group. Clouds Media Group ilikuwa ni nyumbani kwa Gardner G. Habash, lakini tukabarikiwa na sisi wengine kuchota kwenye zile busara zake, ujuzi wake na uwezo wake. Mmoja wa wanufaika wakubwa sana wa kazi nzuri iliyofanywa na Clouds Media Group kwa Gardner G. Habash ni EFM na TVE. Kama mnavyojua, mwaka huu tunasherehekea miaka 10, lakini moja ya nguzo zilizoweka foundation ya EFM, historia haiwezi kumsahau hata kumuondoa Gardner G. Habash. Alidumu pale EFM, kaanzisha kipindi chetu cha jioni, kipindi hicho kinaitwa Ubaoni, akaweza kuwalea watangazaji chipukizi kipindi hicho kama marehemu Bikira wa Kisukuma, akamlea Emmanuel Kapanga, akamlea vizuri sana Roman Shirima, ambaye anaendelea kudumu kwenye kipindi kilichoboreshwa baada ya Gardner kuweka ile misingi cha jioni ya leo. Kwa hiyo sisi kwetu kama EFM na TVE tunasema Gardner G. Habash ameacha alama kubwa sana kwa taasisi yetu. Kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Sidney Sheldon, aliandika kitabu kiitwacho Sands of Time. Ndani ya hicho kitabu alikuwa anazungumzia ni vitu gani, alama zipi unaziacha duniani ukiondoka. Na alisema, naomba nimnukuu, "Every human being ought to leave footprints on the sands of time." Kila binadamu anastahili kuacha alama kwenye dunia hii tunayoishi. Sisi leo tunaweza tukabadilisha tukasema ni furaha, kwa sababu Gardner ameacha footprints on the sands of time. Ameacha alama ambayo huwezi kuitoa. Ameacha misingi pale EFM, ameacha misingi Clouds Media Group, ameacha misingi mizuri tena Times FM, amebaki kwenye mioyo ya wasanii wengi, siwezi kuwataja, listi ni ndefu. Ameacha alama kwenye makampuni na mataasisi mbalimbali. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye ameishi na ataendelea kuishi. Hapo pia nitamnukuu msanii mmoja mkubwa kutoka Canada aitwayo Shania Twain. Aliwahi kusema kwenye moja ya interview zake kwamba you can only die if you've been useless. Unaweza ukafa kama ulikuwa mtu huna faida yoyote, lakini kama ulikuwa na faida kama Gardner G. Habash, hatuwezi kusema kwamba amekufa. He will live on. Tutaendelea kumuona kwenye matendo mazuri yatakayofanywa na wale aliowafundisha kazi. Tutaendelea kumuona kupitia mtoto wake Karen. Tutaendelea kumuona kupitia misingi aliyotuachia hapa duniani. Mwisho kabisa, mimi niseme ningependa tusherekee maisha ya Gardner G. Habash huku tukijiuliza sisi tuliobaki kwamba je, siku naondoka Leaders Club itafurika namna hii? Leaders Club itajaa? Sababu tunayo kazi ya kufanya mengi. EFM na TVE na mkurugenzi mtendaji yupo. Mengi niomba, tunayo shughuli siku ya Alhamis, naomba tusherekee siku hiyo maisha ya Gardner G. Habash. Hayo ni maombi ningeomba muyapitishe Ili Alhamis tukiwa Tanganyika Packers tusherekee maisha ya Gardner G. Habash. Captain Gardner G. Habash, ulikuwa ukiniambia once a boss always a boss. And to you my brother, once a captain always a captain. Rest in peace.